Ambayo alikuwa yananipa tabu kidogo, maswali mengi ambayo Wakristo wanayo hata kwenye mambo ambayo tulikuwa tunafundishwa leo, ni kwa sababu wengi hawajui tofauti iliyopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Alafu wengi sasa hawajui hata modus operandi ya lile Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini hata ukisema Agano Jipya na Agano la Kale, watu wengi pia hata hawajui maana yake. Kwa mtu anaweza akasoma Biblia kama a book of rules. Kuna mcheza basketball mmoja akasema, "When I read the Bible, I don't read it as a book of rules. It is like a journey of self-discovery." Kwa ni kama ninaposoma natambua kila ambapo Mungu anataka, kila ambacho Mungu anataka niwe. Bwana asifiwe. Kwa tusipoifunua Biblia ikafahamika yenyewe kwanza mambo yaliyoko ndani, inakuwa ngumu sana watu kuishi vile ambavyo Mungu anataka. Bwana asifiwe. Lakini kuto kujua Agano Jipya na Agano la Kale inawafanya watu wasijue wanaoperate kwenye nini. Bwana asifiwe. Sasa ngoja niseme mambo kadhaa kuhusiana na Agano Jipya na Agano la Kale. Kwanza, Agano la Kale na Agano Jipya sio mgawanyiko wa vitabu mnavyoviona kwenye Biblia yako, ya kwamba kuna Mwanzo mpaka Malaki ni Agano Jipya, Agano la Kale, lakini Mathayo mpaka Ufunuo ndo Agano Jipya. Definition ambayo nafikiri nitaitoa hapo mbele, naomba uende mbele tafadhali. Definition ya agano sio makaratasi. Bwana asifiwe. Maana yake rahisi kabisa ni hii: ni utaratibu unaoongoza mahusiano kati ya Mungu na watu. In terms of maagano ambayo nitazungumzia hapa. Yanaweza yakawepo maagano mengi kwenye biashara zenu, mna maagano, lakini I'm not talking of that. Nazungumzia utaratibu wa uhusiano. Kwa hapa inazungumzia uhusiano. Huo uhusiano unaweza ukauona, unaweza ukasoma Agano Jipya, unaweza ukasoma Agano la Kale kama hiyo New Testament unayoiona, lakini ukakuta uhusiano wa Mungu na watu kwa mtindo wa Agano Jipya, japokuwa kukule. So it's not about papers. Ukipona hapo, tutaanza sasa kuelewana vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata ukisoma tangu mwanzo kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Kwenye ile nani tu kwenye bustani, kwa sababu ndani ya bustani kuna maagizo ambayo yalikuwa yametolewa, na mtumishi wa Mungu ameelezea agizo mojawapo kubwa sana, kumtazama Kristo. Waliambiwa wale wako ni sawa wakila kwenye mti wa uzima, si ndio? Bwana asifiwe. Ukila kwenye mti wa uzima unapata nini? Uzima. Lakini kulikuwa na mti mwingine ambao kwenye huo mti mwingine wakila wanapata mauti, wameambiwa hakika utakufa. Bwana asifiwe. Na ameambiwa ule mti ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Actually, picha ya kwanza unaona kwenye mti wa uzima ni Yesu mwenyewe, ambaye huyo ndio mediator of the new covenant. Yeye ndio mjumbe wa Agano Jipya ambayo limepatikana kupitia yeye. Nitaenda ndani zaidi wakati tunaenda huko. Nitakupa mistari mingi ambayo itakusaidia. Bwana asifiwe. Lakini mistari haitakusaidia kama hujapata the basics the scripture. Kwa hiyo unapoona pale, kwa sababu sheria iko hivi, ina mambo inakuambia usifanye na mambo inakuambia ufanye ili uwe sawa. That's the law. Si ndio? Hata barabarani unaambiwa ukiendesha spidi hii fresh, hapo ukiendesha spidi hii ni noma. Kwa hapo kwenye noma inabidi usiendeshe spidi fulani, si ndio? Hapo kwenye fresh inabidi uendeshe spidi ambayo umeambiwa. So ina do's na don'ts. That is the old covenant. Lakini the new covenant ina one thing. That's why tunasemaga hiyo sio ngumu. Ina one thing, haina do's and don'ts. Ina one, mti wa uzima. Hakuna kwenye mti wa uzima utapata mema na mabaya. It is just one thing, life. Bwana asifiwe. Kwa agano ni utaratibu unaoongoza mahusiano. Lakini kwenye maandiko kuna maagano mengi unaweza ukasoma, lakini Biblia ina specify maagano makuu mawili. Bwana asifiwe. Ambao ni Agano la Kale na Agano Jipya. Taeleza tofauti zao ili uzione unaposoma Biblia yako, unajua hii ngoma inakaa huku, hii ngoma inakaa huku.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni utaratibu tunapata Agano Kale na Agano Jipya. Ndio maana nikasema kwamba waliogawa Biblia katika sehemu mbili, yaani Agano Jipya na Agano Kale, waliofanya watu wafikiri kwamba, sorry, hapa kuna Agano la Kale ni Mwanzo hadi Malaki na Agano Jipya ni Mathayo mpaka Ufunuo. Naomba uende mbele. Kwa wengine walifikiri wakisoma Mathayo watakuta mambo yote kule ni Agano Jipya. Labda nianze kusema kidogo juu ya Injili. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wanasoma Injili alafu wanaona mwanangu, mbona ngoma ile ile. Bwana asifiwe. Na ndani ya Mathayo mpaka Yohana kuna mambo Yesu ameyagonga ya Agano la Kale kabisa. Na sasa wewe unampinga mpaka Yesu? Unatakiwa usome na uelewe anazungumza na watu gani kwa mantiki gani ili apate nini. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna sehemu amewatight. Ukiangalia kwenye Mathayo pale kwenye mahubiri ya mlimani, watu wengi wanapendaga sana kusoma kwa sababu haya ndio mambo ambayo Yesu alifundisha ili tuyaishi. Nitakuonyesha Agano la Kale halianzii kwenye Mathayo. Agano Jipya halianzii kwenye Mathayo. Kwa sababu pale Yesu alikuwa anapiga na kugonga misumari ya mtu anaitwa Musa. Sababu najua Musa ndio alikuja na Torati. Na Torati na do's and don'ts. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaangalia pale Yesu alikuwa anakomaa. Nitakwambia kwa nini alikuwa anakomaa hasa na watu wanaoitwa Mafarisayo. Kwa sababu Mafarisayo wao walikuwa hawahitaji msaada wowote, wanaona sheria inatosha. Yet walikuwa hawawezi kuifanya sheria. Ndio maana sehemu nyingine anasema tatizo lenu ninyi mnachukua vitu vile vilaini vya sheria mnajaribu kuyatenda, ila vile makomeo yenyewe hamgongi. Kwa hiyo wale washikaji wanatoa fungu la 10 kwa sababu inawezekana ni rahisi, na wanaona wakitoa ndio Mungu anahesabia haki. Lakini wale washikaji hao hao wanalala kwa wajane. Umeelewa eh? Maana hiyo ngoma ya tabia njema, maadili hawezi kupractice. Halafu anasema sisi kwa sababu tunatoa fungu la 10, we are okay with God. Hello. Sijakwambia usitoe fungu la 10, bado nakupeleka taratibu, sawa eh? Kwa hiyo sasa unaona tayari hapo kuna kimeo kimeanza kujitokeza. In fact, ukiangalia anywhere in the world ambayo sheria ndio msingi, sio Yesu, watu wanajifunza kuwa wanafiki. Kwa nini? Ni ngumu kumpendeza Mungu kwa kutegemea wewe. In fact, kujitahidi kumplease Mungu bila kupitia Yesu Kristo, unajua unachokifanya pale ni sana kusema hivi, Yesu umechemka mwanangu, kuja. Mimi naweza mwenyewe hii ngoma naweza kupiga, lakini kiukweli hiyo ngoma haiwezi kupigwa. Ndio maana hata mitume wenyewe walishtukia, wameenda kuhubiri kwa mataifa. Najua hizo story mnaelewa, nataka niwapige kidogo hiyo. Wameenda kwa mataifa, alafu walipofika kule bila principles and procedures, the do's and don'ts, wakati wanafundisha tu habari za Kristo, Roho wa Mungu alafu akasema, mwanangu, mbona imetiki bila procedure? Mbona hata sijaanza kuwaongoza sala ya toba? Lakini washikaji wameanza kunena kwa lugha. Waliporudi kwa Wayahudi wale walioamini ambao bado walikuwa wanashikilia masuala ya Kifarisayo, walichokifanya na kusema, oya, msiwachie hivi hivi, wapeni na ngumu kidogo, waambie kwanza watahiriwe kama sisi, au sio? Ili ndio wakubalike mbele za Mungu. Alafu mbali na hiyo tu, inabidi waongezee na nyingine ili maisha yawe magumu. Washikaji tu wanaenda kwa lugha wanamuenjoy Mungu hivi hivi, haiwezekani. Kwa hiyo wanatafuta kinachoitwa the hard way, wakati there is the good way. Hello? Hello? Na wakati mwingine na sisi huwa tunaona na sisi tugonge, haiwezekani tu ikawa ukimwamini Yesu ndo unaenda mbinguni. Kuna mambo kadhaa hapa inabidi yaongezee. Kwa ukiambiwa utakatifu ni zawadi ambayo Mungu ametoa kupitia Yesu Kristo, wanasema hapana, bado ngoma moja hiyo. Na tunashangaa. Nimesoma maandiko nikawa nashtuka kinoma, kwa sababu kwenye maandiko mambo ambayo yanaonekana magumu Mungu anasolve so simply, lakini sisi kwenye Kawaida tunataka mambo magumu tusolve kwa njia ngumu. Sio kama nyewe mmeona hiyo. Ndio maana hata ukiangalia issue ya Goliati na Daudi, yaani tunashangaa how come sasa, yaani sasa mimi mshikaji ndo nimetoka machungani, alafu dogo mwenyewe uso nyororo, alafu jamaa nimepigana miaka kadhaa vitani, alafu wewe unataka Sauli, namuiga Sauli kama angekuwa mchanga kidogo. Bwana, sasa wewe unataka kwenda kupigana na huyu? Huwezi. Dogo alichokifanya ni kwamba amechukua mawe malaini mangapi? Matano. Okay, ukiangalia hata issue ya nani, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo tunapenda magumu kuliko marahisi. Na Arusha niliwaambia, unajua ndoa zinakuwa ngumu kwa sababu mafundisho ya ndoa ni magumu. Tunayagumisha mafundisho mpaka ndoa yenyewe inakuwa ngumu. But it's just about relationship. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinachotokea pale, wakaanza kutafuta ngumu, oya, unaendaje hivi? Vaa hata haya magwanda. Sauli hapa. Kwenye kuipiga Yeriko, Yeriko ilikuwa ni issue nene. Ule ukuta hakuna mabomu enzi hizo ya kupiga ule ukuta ukaenda chini. Tulikuwa na discuss ya wanasema ule ukuta wanasema around futi 7 na ilikuwa kuta mbili ndani. Ukuta wa ndani futi 7, ukuta wa nje futi 7. Alafu nyewe mna mishale. Ngoma inogile hapa ikubali. Kwa hiyo jamaa amekaa pale anaitwa Joshua. Anafikiria how can we plan, how tunapandaje hapo na kuangusha hili lidude. Alafu malaika anatokea amevaa kijeshi, anamwambia oya, upande wetu upande wa adui. Kitendo cha kujibiwa na malaika siko upande wako, siko upande wa adui, sio kwa sababu yule malaika wa Bwana hamkubali mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana alikuwa na ngumu. Alafu anamwambia mimi nimekuja na simple strategy to solve the hard problem. Sasa Imam Magufuli leo anafoto anasema ili tumalize jeshi inabidi tuweke waimbaji mbele. Anaweza akasema are you out of your mind? Na ndio maana ili uelewe injili inabidi uwe out of your mind kwanza. Kwa sababu ndio maana mtu akasema ukitumia akili yako kucalculate unajikuta unakataa kweli kwa sababu it doesn't fit the way you used to live. Inagoma. Inagoma. Lakini ndio kweli yenyewe. Sasa kubali kweli kubadilishe, sio ibadilishe kweli. Anasema Mungu kuimba tu. Mpaka hata wanajeshi katikati huko wavizi yao. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inafanya sasa watu wengi hata kuambia jinsi ambavyo Yesu anawapenda bila matendo yao kwanza, wanasema hapana mtumishi. Unachokifanya hapa, unaambiwa una hapa watu leseni ya kufanya dhambi. Wakati hata tusipofundishwa habari za upendo wa Mungu, watu wanagongaga bila leseni tu. Halo? Halo? Hata usipowafundisha watu juu ya upendo wa Mungu, hawana leseni ya kufanya dhambi na wanafanya. In fact, wale leseni natafuta wanavogawa. Hamna. Bwana asifiwe. Kwa sasa kuna changamoto kwenye uelewa wa watu wengi kwa sababu it is the very straight way ya kutengeneza a permanent relationship, kutengeneza mahusiano ya kudumu. Bwana asifiwe. Sasa twende taratibu hapa nitakuonyesha. Kwa hiyo Agano la Kale na Agano Jipya zina tofauti basic mbili. Agano la Kale ni utaratibu ambao Mungu alikuwa anawahesabia watu haki na utakatifu kulingana na jinsi wanavyoifuata sheria ya Musa. Kwa hiyo ukifanya sheria vizuri, Mungu anasema good. Bwana asifiwe. Watu wengi wanakoti sana Kutoka 28. Nikumbuka kuna 28, 28 pale. Sasa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, tena kuisikiza yenyewe sio kawaida, kuisikiza kwa bidii, alafu na kutenda sawa sawa na nilivyokuagiza. Mwanangu, maana yake anakuambia hiyo, usikie kwanza kwa bidii na utende sawa sawa, alafu ndipo baraka hizi zitakapokujilia. Tunarukaga kule katikati, itakubarikia mjini, itakubarikia mashambani. Soma hapo mwanzo, ngoma inogile. Usikimbie laini, utakuwa kichwa wala sio mkia. Unaweza ukasema asubuhi mpaka jioni utakuwa kichwa mpaka mkia. Unaona mbona kwa mkia tu fresh, mbona mambo hayo? Bwana asifiwe. Tukisomaga huko, hatusomi pale utakapo kama utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, hiyo hatupigi. Bwana asifiwe. Hiyo sehemu huwa hatuwezi kuhubiri.
Alafu sasa issue ya anasema hivi, kuyatenda yote ni kwa. Sheria iko hivi, ukitaka kuishi kwa sheria shika yote. Ukizingua moja, umezingua yote. Maana aliyesema usizini, ndiye aliyesema usiibe. Maana aliyesema usimshuhudie jirani yako uongo, ndiye aliyesema yote amepigwa kule. Kwa hiyo ukizingua moja, umezingua yote. Kwa actually alitakiwa tuanze kuenjoy laana, kwa sababu wengi hapa tunazingua. Bwana asifiwe. Kwa Yesu alipokuja akaikaza ile sheria. Okay, ilinenwa ya kwamba, in fact anamzungumzia Musa alipokuja na ile sheria, anasema usiue. Yesu akasema ngoja niifanye hiyo ngumu, maana washikaji wanailainisha. Anasema amfyoleaye ndugu yake amefanya nini? Anastahili hukumu. Sijui atakayemwapiza anastahili moto wa jehanamu. Yaani ukimkasirikia ndugu yako, hell, jehanamu. Naelewa kweli? Anasema imeandikwa usizini. Najua umesoma Mathayo sana. Nataka nipige kwanza hapo. Imeandikwa usizini. Kila msemaji atakaye mtazama, ukimtazama, yaani ukiona tukasema mama yangu hamu cha hamba barahati, Mungu kaumba. Wengine wanafanyaga na nairohoisha. Wanasemaje? Oh, Mungu fundi. Actually hapo washikaji kaona hana nini na nini. Yaani kwenye nani? Kwenye magazeti washa calculate pale. Shachora mpaka nguo aliyovaa ndani. Jamani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Alafu sasa wanapopiga Yesu akasemaje? Anayefanya hivi amefanya nini? Amezini. Sio kuzini nani? Sasa mmeelewa mekanizmu yake? Amezini namna gani? Moyoni mwake. Yesu alikuwa anafanya nini? Ni kuikaza sheria. Kwa mtu akichukua Yesu hajaja kuiondoa, amekuja kuitimiliza. Nitakwambia maana ya kuitimiliza. Hello? Hello? The reason ya hii sheria ni kwamba it will make you to cry for mercy. I need help. Maana mwanangu sizini kwa kupiga, ila natazama Mungu saidie. Na hapo ndo Yesu anasema I am here kukusaidia. Lakini ukimreject Yesu unajitahidi. Mimi nataka vijana wapambana na masturbation, nyie mnazingua kinoma. Yesu peke yake ndio alinisaidia kuacha masturbation. Huwezi kuacha hivi, najitahidi. Ndugu yangu, tama bafu, unasahau umebeba mashine. Utasema niondoe mazingira yanayofanana. Kuna mafundisho magumu sana juu ya namna ya kuacha masturbation. Wengi huwa hawaachi hayo mafundisho. Kwa sababu anasema sasa kinafanya badilisha hata sabuni unayoogea. Unabadilisha harufu, hujabadilisha kiungo. Bado ngumu. The law make us cry, I need Jesus. Na Yesu anajitokeza na kwambia nimekuja kukusaidia. Hiyo ndio cry ya Mungu hata sasa hivi tunapoongea hapa. He wants us to say, I need whom? Jesus. Ndio maana anasema tusome maandiko, we are looking for a person. Anaitwa Yesu. Bwana asifiwe. Tusipokutana naye tunakuwa tuna wander in scripture. Mimi napenda sana mitume walikuwa wanafanya. Yaani mtume ukimfungulia hata Agano la Kale anakuonyesha kule. Ndio maana Filipo alipofuata na jamaa anaanza kufungua vitabu kule, anasema oh, mimi nasoma hata Isaya sielewi. Anambia hii Isaya inazungumzia nini? Habari za nani? Yes, keep pointing people to whom? Kwa nini? Kwa sababu hakuna wokovu katika mwingine isipokuwa yeye. Wokovu kwenye nani? Kwenye zote hizo ambazo unaweza kumention. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana alikuwa anakaza. Mafarisayo bado wanazingua. Anaomba, Mfarisayo mmoja anaomba asema Mungu. Ili sasa anamwambia Mungu, you have to listen to my prayer. Natakiwa Mungu usikie maombi yangu. Mimi natoa fresh, nafunga fresh. Kwani kutoa ni mbaya? Kufunga ni mbaya? Sio mbaya, si ndio? Na hiyo nyingine sijui na akamwambia mimi sio kama huyu mshikaji mtoza ushuru. Ila mtoza ushuru akasema, wewe nitoe tu mwanangu, mimi sielewi formula yoyote. Ni kama vile msela ametoka jela anasema Mungu mimi nitoe tu, mimi sielewi nitakuomba kama pastor. Nafikiri Mungu amsikii mtu. Bwana asifiwe. Sijui kama mmeanza kupata point kidogo hapo. Kwa hiyo anasema kwenye Agano Jipya Akaja na utaratibu mpya. Kwenye huu utaratibu mpya kuna formula zimebadilika. Huu utaratibu mpya Mungu ametengeneza mwenyewe. Kwenye utaratibu huu mpya Mungu anataka kutuhesabia haki, sio kwa sababu ya matendo yetu na kutupa utakatifu, sio kwa sababu tunastahili kupokea utakatifu. Ni kwa sababu tunatakiwa kuiamini kazi aliyofanya Yesu. Kwa hiyo ukimtazama Yesu, Mungu anasema you are right. Mimi na wewe fresh. Hello. Nenda mbele. Sasa angalia sasa kidogo kuangalia hizi haya maagano. Katika Agano la Kale ni kivuli kwanza, sio halisi. Ni kivuli kwa maana gani? Ilikuwa inaeleza mambo yatakayokuja. Ni kama ramani, ilikuwa inatuelekeza kwenda kwa Kristo. Ilikuwa inatuambia mnamhitaji nani? Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kivuli. Hata ukiangalia ilivyokuwa inafanyika, picha zote kama mtumishi aliposema mojawapo ya nyoka wa shaba ilikuwa ni kumrepresent nani? Christ. Kwa Kristo akija hatutaki tena nini? Nyoka wa shaba, sababu tuna Kristo. Kwa ile ilikuwa ni kivuli. Sehemu nyingine amesema hata ule mwamba ambao Musa aliupiga ambao ulitoa maji ilikuwa ni nani? Kristo. Kwa kuna vivuli vingi kule. Kuna kivuli kingine ambacho nataka nizungumzie kidogo. Hata utaratibu wa watu kusamehewa dhambi kwenye Agano la Kale ilikuwa ina demand uchukue kondoo. Sema kondoo. Wamasai hapo hapo. Kwa hiyo unachukua kondoo, yule kondoo unampeleka kwa kuhani. Kuhani anamkagua yule kondoo kama hana waa lolote, maana yake defect, hana defect, yuko perfect. Alafu ndio anasema sasa, weka mkono wako juu ya nani? Juu ya kondoo. Alafu huyu kondoo anaenda kuuawa kama sadaka ya kuteketezwa. Huyu kondoo wakati anakung'utwa, wewe uko street, I am sinless, sina dhambi mwanangu, nini nimeweka juu ya kondoo. Umeelewa? Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wakifanya hivyo mwaka mzima, wanaishi mimi na Mungu tu sawa. Kwa nini? Dhambi zangu zote wala si nusu. Sasa sio zimewekwa msalabani kama nyimbo zenu sasa hivi zetu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa juu ya nini? Kondoo. Umeelewa hiyo? So unamkuta shemeji anatembea, Mwisraeli shemeji anatembea street, anasema nikiomba Mungu ananisikia, sina shida. Kwa nini? Kondoo niliyemtoa walipomkagua wakasema fresh, akifa kondoo asiye na mawaa. Wewe na wewe huku nje huna nini? Mawaa. Kitu ambacho Mungu alikuja kufanya kwa njia ya Yesu kwenye kutengeneza Agano Jipya. Yesu ni sadaka isiyo na mawaa. Kwa sababu Yesu ameishi kama mwanadamu, hakuwahi kutenda dhambi. Maana yake hana harufu ya dhambi. Sehemu nyingine anasema yeye asiyejua dhambi, kwa hata equation ya dhambi hana. Sio kama sisi ambao tumezaliwa chini ya Adamu ambaye tuna asili ya dhambi. Alafu yule asiyekuwa na asili ya dhambi, actually asiye na knowledge ya dhambi, Mungu hakumfanya mwenye dhambi. Kidogo twende. Mungu alimfanya dhambi ili Mungu aweze kuattack dhambi. Sababu Mungu na dhambi hawahusiani. Bwana asifiwe. Ndio maana Yohana alipoona akasema oyo, pati imeanza, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Umeelewa maana yake? Maana yake alipoona akasema issue ya dhambi imepata solution na jamaa amekuja kuibeba. Sikiliza, Yesu hakuja kukuta dhambi zifutuke kada, amekuja kuondoa. Nakuelezea mbeleni. Halo, twende mbele kidogo. Halisi. Agano Jipya ni halisi. Lile lingine ni mapicha picha. Sema mapicha picha. Sasa unaweza kukubali kwenye kukaa kwenye mapicha picha au ukawa picha mwenyewe, ukawa tukio lenyewe. Hivi huwezi kukaa kwenye ramani ya nyumba. Actually unachokuwa ni nini? Unakaa kwenye nyumba. Kwa hili ilikuwa inakuja, au ukae kwenye kibao.
Kuelekeza kanisani kwenu au unakaa kanisa, unaenda kanisani kwenu. So we can't stay kwenye kile ambacho kinatuelekeza kwa Kristo. Tunatakiwa tuende kwa nani? Kwa Kristo. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema basi Torati. Nimesema agano Jipya. Agano la Kale ni agano la Torati. Kwa sababu Mungu alifanya ile agano baada ya Musa kupewa zile nini? Amri. Ndio inaitwa Torati. Torati maana yake sheria. Bwana asifiwe. Anasema ni kivuli, kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwako. In fact, Agano Jipya inaitwa jema. Ndio maana ni kivuli cha mema yatakayokuwepo. Anasema wala si sura yenyewe. So it's not a full picture. Anasema na ya mambo hayo kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa hiyo ilikuwa yenyewe naishi hata naishi dhabihu. Twende mbele kuonyesha. Kwa Agano la Kale ni ramani au ni kiongozi. Ni kiongozi kwa sababu kinatuleta kwa nani? Kwa Kristo. Tunakubaliana ile? Kwa hiyo inatuambia you need what? Christ. Umeelewa mpaka hapo? Taratibu anasema lakini Wagalatia 3:23 hadi 27. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya wapi? Sheria. Anasema tumefungwa mpaka, angalia, ndio maana kwenye sheria kwanza kuna kifungo. Anasema tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi. Kwa hiyo Torati sio mbaya jamani, ni kiongozi. Kiongozi kinatuongoza twende sehemu fulani. Tunasemaga wenyewe, a leader must know where he is taking his people. And good news is Torati is the leader. Kwa hiyo inatuongoza. Anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Hapa anaongea na watu ambao wako ndani ya Yesu. Imekuwa kiongozi cha kutuleta kwa Kristo. That's scripture. Anasema lakini, anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kuhesabiwa haki kwa imani maana yake ni kusema hivi, huyu kondoo, sawa, ambaye anaenda kufa, akipigwa tu mimi niko fresh. Sasa kwa Yesu ambaye ni mwana kondoo wa Mungu, yeye alipopigwa sisi tuko wapi? Fresh. Baba anatuhesabia haki kwa sababu, sio kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya kuamini alichokifanya nani? Kristo. Hiyo imeeleweka kidogo? Okay. Anasema lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Si unaelewa maana yake? Huhitaji, ukishafika unapoelekezwa, you don't go and ask for direction. Yaani ukishafika Machare, nasema jamani naombeni direction ya kwenda Machare, na umekaa kwenye kiti. You must be confused. Bwana asifiwe. Sema I am not confused. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu. Kuna watu ambao ni wana wa Mungu sometime. Alafu after some time they are no longer wana wa Mungu. Unanijua mimi Mungu hawezi kunikubali mimi. Mimi najijua. Sio kujijua tu, unajulikana na Mungu. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kumvaa Kristo sio kama mashati na suruali tunazovaa. It is to becoming one. Unanifinya, unamfinya Kristo. Ukitoa kwenye damu yangu, actually damu yangu ndani yake ina Kristo. Bwana asifiwe. I'm no longer shemeji. It is Christ living in the body. Bwana asifiwe. Jamaa mmoja alisema ukiwa umezaliwa ndani ya Kristo, wewe na Kristo maana yake ni wall to wall Christ. Sio hapa kuna Kristo na hapa kuna shetani. Sio hapa kuna nani na mwambie mwenzako I am full.
With Christ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tuzungumzie kidogo sadaka hiyo waliokuwa wanatoa na sadaka ya Yesu Kristo, tuone tofauti zake. Sadaka hapa nazungumzia specifically sadaka ya ondoleo la nini? Dhambi. Kwenye Agano la Kale wanyama walikuwa wanatolewa kila mwaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hiyo ndio shida actually ya sheria, kwa sababu unapiga mwaka huu, kama mpiga Januari, ikifika Desemba sema tujiandae jamani, bwana tunataka Bwana mwakani atembee na sisi, sawa eh? Kwa hiyo inabidi tuwe na kondoo. Tafuta, enda angalia kwenye kondoo vizuri hapa walionona, si tuwe 10 mwaka huu actually, lakini ili mwakani tuwe sawa na nani? Kwa yenyewe hata ilikuwa na tabu, sababu ilikuwa ni kila mwaka. Lakini Kristo, I like that, alitolewa mara moja. Kwa hiyo hatuna sadaka nyingine ya kutoa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hey, unasikia hiyo? Hatuna sadaka nyingine kwa sababu maandiko yanasema Kristo ametolewa mara hii moja. Kwa sasa namua Kristo kwa ajili ya mwaka huu, namua ili dhambi zangu za mwaka 2019 zisihesabiwe. Na God did it. Alafu sio wewe unayefanya. Hello, ni Mungu aliyefanya. Kazi yako kubwa ni kupokea msamaha wa dhambi. Na hapo Wakristo wanaumia sana hapo juu ya swala la dhambi. Kuna watu wanakamuka kwenye hiyo eneo kwa sababu kila mara wanajiona kama wana dhambi na huku wana Kristo. Bwana asifiwe. Wenyewe mnasemaga ajionavyo mtu nafsi yake ndivyo ulivyo. Kwa hiyo ukijiona wa dhambi unatembea kidhambi dhambi, au sio? Kwa hiyo dhambi, hiyo sadaka inatolewa mara hii moja. Inaitwa once and for all. Anaposema once and for all, maana yake mara moja kama mara zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapa? Kama navuruga kichwani kwako tutapanga taratibu, au sio? Lazima kipangike tu. Tofauti sasa tumesoma kule mbele, lakini nataka nipite juu juu kuona hizi tofauti. Hata kwenye kuhesabiwa haki tofauti. Kwenye Agano la Kale tunahesabiwa haki kwa kuifuata sheria. Kwenye Agano Jipya tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo. Sasa wengine wanafikiri kumwamini Yesu Kristo ni kusema kwamba Kristo alikuja. Mimi najua Yesu alikuja, kwa hiyo nimehesabiwa haki. Wengine wanafikiri ni kumwamini Mungu. Unajua hata mashetani anamwamini Mungu. Tena anaamini na kutetemeka. Lakini haizungumzii imani kama hiyo. Inazungumzia kwamba Kristo alikuja, alafu akafa, alafu akafufuka. Kwa hiyo kufufuka kwake kunatuhesabia sisi haki, kwamba mimi nimekwisha kushinda. Hata yeye mwenyewe alisema hivyo. Hello, hello. Na issue ambayo Yesu alishinda, ambayo wengi ingewazingua, ni issue ya dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na issue ya dhambi ilikuwa ni mbaya kwa sababu ya sheria. Actually, kama sheria isingekuwepo, dhambi isingekuwepo. Hello? Hello? Ndio maana ukikaza sheria ndio dhambi zinafanywa zaidi. Sijui kama nyewe mnajuaga hiyo. Siku hizi TRA wameshtua, asio naelewa maandiko. Siku hizi barabarani watu waingiza mtaji sana serikalini kwa makosa ya barabarani. Wanavyoikata sheria ndivyo watu wanapokosea zaidi, na hela zinaingia zaidi wapi? Serikalini. Kwa hiyo mfano tu umemuelewa. Wewe endesha gari vibaya, unaona umekaa pembeni wamepiga kitochi. Ukienda pale unazuiliwa, unaonyeshwa picha. Shilingi ngapi hapo unadondosha, au sio? Unaingiza hela serikalini. Bwana asifiwe. Kuna sehemu nyingine Paulo anasema sheria ilikuja ili dhambi iwe kubwa. Hello?
Hello? Kwa sababu sheria inakuja kukuonyesha kwamba you are sinful. Unajua Yesu angekuja bila sheria, ndio maana sheria ni nzuri. Yesu angekuja bila sheria, tungemuuliza wewe unakuja kutuokoa na nini? Unaelewa? Ungemwambia wewe unataka niokoke kwenye nini? Lazima akuonyeshe. Wewe nikwambie, sasa hivi tukifuta sheria Tanzania, waliosoma sheria wote tunaondoa kazini. They have no job. Sijui umeelewa hiyo? Hebu na imagine Tanzania sheria za makosa yote yanaondolewa, za barabarani, za nini, za nini. Nani ambaye atapelekwa mahakamani tena? Eti sheria ikiondolewa mahakama sina kazi. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi 8, anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu amedili na sheria ili mahakama ya kumhukumu aliye ndani ya Yesu ifute, iache kazi. Kwa hiyo mahakimu wako they are not there. Bwana asifiwe. Hiyo huwezi kushangilia, lakini ni kweli. Na ndicho unachokihitaji. That is what gives you liberty. Kwa hiyo mtu anaishi kwa kushika sheria kwenye Agano la Kale, lakini kwenye Agano Jipya mtu anaweka imani katika Kristo Yesu. Twende mbele. Imeandikwa vizuri. Paulo ambaye alikuwa ni Mwebrania anayejua sheria vizuri kabisa, tena msomi wa sheria. Angalia maneno anayosema kwa Filipi. Anaambia tena nionekane katika yeye Kristo, nisiwe na haki yangu mwenyewe, self righteous, ipatikanayo kwa wapi? Sheria. Anasema bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo. Anasema haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, sio ya kwako. It is God who has done it. Naona Mungu ananionea hasira, ananionea hasira. Wewe ndio unaye imagine na kufeel hasira. Dhamira yako ndio inayokupeleka sehemu ya kufikiri Mungu ana hasira na wewe, lakini sio Mungu. Ndio maana anasema hivi, mtu akielewa sana hili somo, sawa, atampenda Mungu zaidi kuliko kumchukia. Hello? Unajua kwa nini atampenda Mungu? Kwa sababu anaona jinsi Mungu anavyompenda. Imagine mimi na mtoto mmoja mdogo anaitwa David. David kama anatakiwa kutoka upande huu kwenda kule, alafu mimi nikajua kinachomkwaza ni gogo nililoweka katikati hapo kwenye nyumba. Nikiliondoa lile gogo, David akinichukia, something is wrong somewhere. Anatambaa, nataka nimsaidie afike ng'ambo kule, nikaondoa kinachomzuia. Ndio maana hakuna mtu anayeelewa neema ya Mungu ambaye atamchukia Mungu. Never. Atakuwa anajua kitu kingine, kasingiziwa anajua neema ya Mungu. Ndio maana hakuna mtu anayeelewa upendo wa Mungu na neema aliyoachilia kwetu ambaye baada ya kuelewa neema ya Mungu ataenjoy kumtenda Mungu dhambi. Never. Hakuna. Kwa hakuna kabisa, hakuna hata robo ya leseni. Kuna upendo. Unajua kama nikimpenda mke wangu, nikiingia kwenye 18, alafu nataka kuingiza kwenye engo, alafu nikimkumbuka neema nasema no! Wewe ni mzuri, you are so beautiful. Pengine kumzidi yeye, lakini I can't do this with you. Na hanioni. Why am I doing that? Kwani nikipiga sinafuta naendelea na maisha? Na anaweza asijue. Lakini why am I stopping not doing that? I love this woman. Na tunakuleta kwenye mifano ya kawaida. Kwa hiyo kabisa una hamu jamba barabara, tunanivutia, unanikamata, lakini namwambia kwamba no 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 no. Ndio maana nasema hivi, kuna tofauti ya Wakristo wanaoacha dhambi kwa sababu wanaogopa jehanamu na Wakristo wanaoacha dhambi kwa sababu wanampenda Mungu. Tofauti kabisa. Upendo mmoja wa kweli, mwingine fake. Biblia inasema upendo kutupilia nje hofu. Ndio maana siku moja nikauliza watu sehemu, leo tukisema let's tufute jehanamu, Mungu akasema yes, nimekuja. Baada ya Yesu kuja, nimeamua kuja mwenyewe, leo nimefuta jehanamu. Wangapi wataendelea kumpenda Mungu?
Wengi watasema asante, asante, nilikuwa namtamani nani nimemkosa kosa. Ala ya. Leo sasa ni kama vile wengine ukifutiwa leo ukimwi haupo. Lakini when you are too much in love, you don't need discipline. You do out and it becomes so natural. Ndio maana sheria inafanya uhusiano wako na Mungu uwe artificial. Lakini when you discover the love of God, what do you do? You become so natural. You don't need some time kusema sasa ngoja nijipange niombe, Baba najisafisha najitakasa. Unaenda kwa mtakatifu, anaweza kutakasa, unajitakasa kwanza. Najisafishe kwanza, nitakase, nioshe, nina nina kwa hisopo nami nitakuwa safi. Unagonga sheria zako fresh, alafu unataka kuingia kwenye neema. Biblia inasema nasi tusogelee kiti cha rehema ili tupewe. In fact tunapewa huko ndani. Tunapewa huko ndani. Sio unaenda nayo, huna neema ya kumkaribia Mungu, yeye ndiye anakupa. Maana yake unapoenda anaweka tiki. I love you. Come, I've been waiting for you. Let's talk. Hiyo inakufanya utende dhambi. Yaani kugundua mume wako anakupenda mpaka ajielewe, unatenda dhambi zaidi. Hapana. Nasema nimfanye huyu jamaa aendelee kubaki hivi hivi. Sitaki apungue. I like huyu jamaa. Huwezi ujisikii kumpiga chini wala kumfanyia jambo litakalomuumiza. Hata ukifanya unaenda unaumia. Unasema lakini nimefanyaje jambo hili? Utatafuta namna uombe hata msamaha. Hata kama hatajua. Kinachokusumbua ni kwamba you know there is love here. Ndio maana Mungu ametupa upendo kwanza kabla hajatuambia tumgawie upendo. You can't give what you don't have. Now God is the sure supply. God, he has to supply love before you give love. Ndio maana anasema pendo la dhati, Warumi 5:5, limemiminwa ndani yetu Roho Mtakatifu. Kwa anapoingia ana realize the love ambayo mbali na kumpenda Mungu na wapenda na ndugu. Kwa nini? If God ananipenda hivi nilivyo, why can't I love my brother? Kwa Mungu anacheza na nature yetu ili tuanze kuzaa matunda. Ila huwezi kuzaa matunda wakati mbegu ni mbovu. Ndio maana sheria inaua mbegu. Lakini neema ya Mungu kupitia Kristo inachokifanya ni kutuhuisha kutoka ndani ili tuanze kuzaa matunda. Ndio maana matendo mema kwenye mtu aliyezaliwa upya ndani ya Kristo, maana ya matendo mema maana yake ni matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu ndani yake. Ndio maana tunaita tunda la Roho ni sio tunda lako, tunda la Roho aliyeko ndani yako. Ndio maana kama una Roho Mtakatifu utastruggle kuzaa matunda. Tunda la Roho ni unasikia upendo, unasikia upole, unasikia it is tunda, it's not the root. Kwa hiyo wakati mwingine tunachemka, tunadili na tunda wakati root na matatizo. Mtu hana Yesu wala hamwamini Yesu, tunamwambia acha kutenda mabaya, tunafanya sin management. Na umeamua kuwa manager. Na sometimes watumishi wa Mungu tunakuwa manager wazuri. Acha kuwapa watu pombe, lakini yeye mwenyewe anagonga na anaenjoy. Unamwambia acha kuwapa wengine iweje? The root has a problem. Ndio maana neno la Mungu, ukifundisha neema ya Mungu, kinachofanya ni kwamba inaondoa moyo wa nyama, moyo wa jiwe ambao ni sheria, inakupa moyo wa nyama unaosema Baba nakupenda, Baba nakuhitaji, umefanya too much to me. Ukisikia hili jambo kila wakati, ndugu yangu, mapenzi yako kwa Mungu yanazidi. Sikiliza, baada ya kujua kweli, yani sikiliza, huwezi tena kunisukuma kwenye maombi baada ya kujua hii kweli. I like talking to my father. Kama ambapo nimemisi neema hapa, nikitoka hapa nasikia yani nimemtaja hapa nasikia kama nataka nikitoka nimpigie simu. Hiyo inakuwa na kielele chake tu. Kwa hiyo when I pray, I don't pray like an event. No. Naweza nikaa kwenye gari nasema, oh, I need to talk to my father. Mungu, asante. Lakini sasa nasema, mimi sijaomba. Inabidi sasa, oh, Mungu atakuwa ananionaje? Baba, katika jina la Yesu. Mungu ana this is artificial. Mungu naye ni mtu ati. Kwa sababu maana ya mtu ni roho. Kama wewe binadamu, mtu ni roho. Mungu na yeye nani? Ni roho. Naye anaona hasira, anasikia vibaya, unaendaje namna hiyo?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa wengine inabidi waweke alarm za kumtafuta nani? Mungu. It's not natural. Sasa ikifika saa 8 niombe. Mimi I tried it. Ilikuwa inazingua sana. Inazingua. Yaani alafu ikifika muda huu wa kuomba nilioweka, ukipita na hukumiwa. Nimesema natakiwa niwe nyumbani saa 12 kamili nianze maombi. Ikifika saa 12 dakika 1, oh, unajua Bwana, sasa fundisho bovu. Unajua Bwana, oh, Mungu anatimia ana nini? Anaangalia mapatano bwana. Au sio? Kwa hiyo sasa kama umesema saa 6, usipofanya saa 6 malaika wanakuwa wameondoka. Sema naomba hiyo right click, alafu sio uicut, udelete, wewe kwenye dustbin. Nenda kwenye dustbin, futa kabisa. Wanaojua kompyuta wameelewa. Nenda tafuta, hata kama kuna sehemu ya kuretrieve kwenye recover, ondoa kabisa. Hiyo ni sumu. Bwana asifiwe. Kiukweli God is so natural. Nilikuwa namsoma jamaa mmoja akasema hivi, alikuwa anahangaika kusali saa 6 usiku. Lakini ikifika muda huo na usingizi amechoka kuhubiri mchana kutwa. Alafu anasema baba, mimi kwa kweli, akawa honest. Ajisikia vibaya. Mimi nataka ningelala kwa kweli, ila kwa sababu nimesema kubaliana niombe saa hii, mimi nitaomba. Akasikia sauti, oya nenda kalala, acha kunisumbua. Yeye humpa mpenzi wake nini? Usingizi. Kwa usingizi sio pepo, roho ya usingizi hamna. Shetani hawezi kukupenda kukupa kitu ambacho unasahau mambo yote ya dunia yaliyokusumbua jana, eti unalala kama flare, akupe ili iweje? Ni mpenzi wako Mungu peke yake ndiye anaweza kukupa usingizi. In fact, ukikosa usingizi, wasiliana na mpenzi wako vizuri. Oya, mbona nakosa usingizi? Bwana asifiwe. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo akasema ni ili tupate kuifikia ili nimjue yeye, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika wapi? Kristo. Anasema haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. That is so sweet. Sio itokayo kwako, kwa Mungu. Ndio maana nasemaga this thing is so sweet. Nilikuwa naandika mitandao ya kijamii watu hawanielewi. Sio kama zamani, but now I feel good when I preach about Christ. There is a feeling that works. Yaani hata kama ningekuwa silipwi, sifanyi chochote, ndugu zangu, but after knowing the truth, you feel good to preach it. Yaani simwambii mke wangu mbona hatupati hela kwenye issue, namwambia tutafute hela tuhubiri issue. Ni tofauti. Kujua kweli inakudeliver kabisa. That is a complete deliverance. Baada ya kusema Mungu wangu sasa mbona hii kitu haituingizie hela, nifanyie namna sasa natafuta hela nihubiri hichi kitu. Yaani unajisikia ukiwa na uhusiano wa baba na mwana kwa baba, hufanyi kazi ili Mungu akutoe. In fact, mimi simtumikii Mungu anitoe. Nimetoka tayari kwa sababu mwana ni mrithi tayari. Huo ndio mtoko unaohitaji. Kwa hiyo I'm not serving God like a servant first. No, first a son. Kwa najisikia sasa ninge nataka nikufurahishe bwana. Nikienda Morogoro nitagonga yenyewe. Hata kama sijisikii, hii ndio yenyewe nitagonga. Because I know. Bwana asifiwe. So good. Twende mbele. So good. Is that not good? Is this not good news? Ukiambiwa unahubiriwa habari njema, hizi ni habari mbaya. Usikie kimuhemuhe kwenye moyo. Anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua niombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa kuna watu wanafanya kama wanamtafuta Mungu, lakini hawana information kamili juu ya namna ya kumtafuta Mungu. Anasema hivi, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu inapatikanaje? Wanahisi inapatikana kwa matendo yao, tayari wameingia out of the equation. Unajua kufunga goli kwenye kufunga ukiwa na mpira alafu unafunga goli nje ya uwanja ni kufunga goli, lakini haina makeke. Oyo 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 go nanganila yeye, haina hiyo. Kwa hiyo kujitahidi kumpendeza Mungu nje ya uwanja wa haki yake Ni sana kujitahidi kufunga magoli nje ya uwanja na hakuna washabiki. Inaboa kinoma. Labda kama hujawahi kushangiliwa, inaboa. Anasema wakiwa hawaijui haki ya Mungu na hawakuitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa wanataka kujionyesha kwamba I can do it without God, they are fallen away. Tayari wameshachemsha. Anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Hiyo ni ngumu kumeza, ila meza taratibu. Sio baada ya Kristo sheria inaendelea. Kristo ni mwisho. Kama unachukia huu mstari, kachane Biblia yako na ung'oe kabisa na utupe nje na useme Biblia yangu haina hii. Lakini imeandikwa Kristo ni mwisho. Sema the end. Angalau umeongea Kiingereza naweza kama umeelewa. Sasa Kristo ni mwisho wa sheria. Anasema ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa hiyo kuhesabiwa haki inatoka wapi? Imani. Kila aaminie ahesabiwe haki. Hiyo ndio kumtafuta Mungu katika maarifa ya kwamba nikija mbele za Mungu najua nimehesabiwa haki tayari. Kwa hiyo nikienda mbele za Mungu hatuendi kuomba atuhesabie haki. Hiyo ni sawa na kwenda kwa babako na kumwambia baba, naomba unifanye mwanao, wakati ni baba tayari. That is an insult. Ni kama unamwambia mimi ni mtoto wa nje, naomba uniweke ndani. Yaani kama babako ni mkorofi anataka kunasa kibao. So tunapoenda mbele za Mungu, Mungu naomba unirehemu nipate haki mbele zako. Tena naomba unisaidie niweze kukubalika mbele zako. That is telling him hajafanya. Hello? Badala ya kusema kuingia na kushukuru na kusema Baba nashukuru kwa sababu nimehesabiwa haki. Na asante kwa sababu mimi ni mtoto wako mpendwa. Tena mbele kidogo. Muda wangu ukisha mniambie, tunataka tupate muda wa kula. Angalia, kuna wajumbe wawili wa maagano haya. Kiingereza wanasema the mediators. Kwenye agano la kale mjumbe anaitwa mtumishi wa Mungu Musa, kwa sababu ile ilikuwa inatengeneza watumishi. Sikiliza, agano la kale linatengeneza watumishi. Naomba kwanza tuelewe hapo. Inatengeneza watumishi. Watumishi maana yake nini? Watu wanaotumika ili kumpendeza Mungu. Halo? Halo? Ukiangalia mfano wa Martha na yule mwenzake anaitwa nani? Mariamu, eh? Martha na Mariamu, kuna mmoja alikuwa ana act kitumishi, mwingine alikuwa ha-act kitumishi. Kitumishi alikuwa anasema, bwana umekuja, mama nifanye mambo hivi. Bwana sio amekuja, hii ni furahisha. Mwingine akasema hivi, tajua mwenyewe wizi wa kitchen chores. Ninachokifanya, let me sit with the Lord and enjoy. Hiyo ndio tofauti ya mtumishi na mwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa anasema hivi, kwa hiyo agano jipya limekuja kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo, sio kwa mtumishi. Twende mbele. Tuonyeshe kitu hapa. Anasema kwenye Yohana 1:17, kwa kuwa Torati ambayo ndio base ya agano jipya, agano la kale, Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli. Naomba ni define neema kwanza hapa. Neema maana yake nini? Alafu mke wangu anaitwa Neema. Oh, it comes alive when you talk about it. Neema maana yake nini? Ni kupewa usicho stahili. Unajua kuna watu leo mpaka kupewa vitu wasiostahili wanagoma, eh? Ah, bwana mimi sijafanya chochote unanipa tu. Hapana bwana, inabidi nifanye kwa sababu we are too much used of performance and works. Kwa anasema Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema ni kwamba I deserve, anasema mimi sijafanya chochote, lakini Mungu ameshanipa kitu ambacho sikufanyia kazi. Anasema nimepokea nini? Neema. Unapokea mshahara ambao hujawahi hata kuhudhuria ofisini mara hii moja. Hujawahi kwenda interview, lakini unaambiwa you are already registered as employee of this company and you are kila mwezi utakiwa ugonge salary yako ya safi sana hapa. Alafu mimi sifanya kazi yoyote. Unaweza ukasema kwenye kazi za kawaida, Lakini kwa habari ya Yesu Kristo, he have done that. Hicho ndicho alichokifanya. Bwana asifiwe. Kwa yeye alikuja na hiyo. Yeye alitupa neema. Yeye ametuneemesha. Ametustahilisha sehemu ambayo hatukustahili. Kuna meza hiyo? Angalia. Kwenye Waebrania anasema lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi. Kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi, lililoamriwa juu ya hali zilizo bora zaidi. Kwa Yesu amekuwa mjumbe wa agano lililo bora zaidi. Kama bora limetengenezwa, maana yake lingine lilikuwa na nini? Kimeo. Sema kimeo. Kimeo. Ukisema mwanangu umevaa kiatu bora, maana yake ushawahi kuniona nimevaa kiatu kimechakaa. Twende mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Are you getting something? Pigie Bwana Yesu makofi. Kwenye Waebrania 9:15 wamemwelezea, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya. Nani? Yesu, the mediator of the new covenant. Ili, angalia, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele. Sikiliza, mimi nimeogopa niliposoma hili neno urithi. Unajua urithi ukiujifunza vizuri maana ya urithi maana yake nini? Kitu ambacho hujawahi kufanyia kazi. Baba yako akikufanyishia kazi alafu akakupa urithi, sio urithi. Hiyo ni mshahara. Lakini nikaamka tu nikaona Melayeki amenunua mashamba 40 Iseni. Alafu alipofariki wakagawa. Shemeji chukua 20, ile inaitwa nini? Urithi. Na urithi unaweza ukapewa hata ukiwa na siku moja. Yaani umezaliwa leo alafu baba akagaia urithi. You didn't work for it. Kwa hili agano lina urithi ndani yake. Urithi maana yake unapewa ambacho hujafanyia kazi. So sweet. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, Waebrania 12:24. Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Actually anazungumzia kwamba hakuna urithi, hakuna agano lilotengenezwa pasipo nini? Damu. Ndio maana inahitaji nani? Mediator, mwanzilishi wa ile agano. Afanye nini? Afe. Bwana asifiwe. Urithi hauwezi kuwepo mpaka aliyeshikilia kitu fanye nini? Yeye afe. Kwa actually Yesu alipokufa kama mwana wa Mungu, wakazaliwa wana wengi ambao ndio sisi. Ndio maana Yesu anasema hivi, mbegu isipofanya nini? Isipodondoka ardhini ikaoza, haiwezi kuzaa. Kwa Yesu alipokuwa anakufa kama mwana anayekubalika na Mungu, alikuwa anazaa wana wengi. Jamani, mimi ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa nani? Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa ngoja nizungumze kidogo juu ya dhambi. Kwenye Agano la Kale dhambi ilikuwa na namna yake ya kudili nayo. Kwenye Agano la Kale dhambi inafunikwa, na kila baada ya mwaka unatakiwa ukafunike tena, maana kitu kimefunuka. There is no permanency. Ni temporary. Funika mwanadamu apite. Mwanadamu akipita inarudi tena. Hiyo ndio issue kwenye Agano la Kale. Ndio maana watu wanaoishi mpaka watubu ndio Mungu awasamehe. Sikiliza, wanatubu mara kwa mara, lakini baada ya muda wanahisi hawako watakatifu tena. Kwa hiyo wanafanya nini? Unaenda mbele za Mungu unatubu tena. Bwana asifiwe. Kwa ukienda mbele za Mungu hupokei msamaha. Unaweza kusema Mungu, kwa sababu nimeomba ndio Mungu atanisamehe sasa. Najisikia moyo unafanya nini? Unajua kinachokuzingua hapo sio kwamba Mungu hajakusamehe kabla hujatubu. Tayari kuna kitu unachokijua cha ambacho hakiko sawa. Bwana asifiwe. Kwa baada ya kwenda kupokea msamaha, baada ya kusema nimepokea msamaha, unaanza kutafuta namna ya kupata msamaha. Na ukitafuta leo, kesho unatafuta tena. Ukiamka asubuhi unasema nisamehe dhambi zangu ninazojua na nisizojua. Ikifika jioni nisamehe nilizotenda mchana na asubuhi, wakati sijui sijakuomba. Inawezekana nimeanguka kidogo, nimekanyaga mjusi na sisimizi, lakini sasa Baba naomba unisamehe, unitakase kwa hisopo nami nitakuwa safi. Unagonga kule kule kwenye old covenant. Bwana asifiwe.
Lakini pandisha kidogo. Lakini kwenye Agano Jipya, ngoja niseme kitu kigumu kabisa. Mwambie mwenzako hii ni ngumu, sio kwa sababu yenyewe ni ngumu, kwa sababu kuna vitu vigumu tunavyo ndani. Kukisukuma kilichomo ndani kiingia kingine ni tabu. Ndio maana nasema hivi, learning is hard. Unlearning is very hard. Nearly to impossible. Only Holy Spirit can help you unlearn the vitu ngumu ulizokuwa. Kwa sababu hapa anasema hivi, dhambi kwenye Agano Jipya hazifunikwi, zinaondolewa. In fact, zimeondolewa mara moja. Yohana alipomuona akasema, mwana-kondoo wa Mungu aichukuae, take it. Unajua, who takes away the sin of the world. Actually, changamoto ya dunia na kila mtu unayemuona hapa ndani na aliyeko nje sio dhambi, ni kutojua hiki tunachowafundisha. Hiyo ndio changamoto. The problem of the world is not sin, it is unbelief. They don't believe this. Ndio maana tunatakiwa tuhubiri sana ili waamini hiki. Na ukihubiri namna yoyote na watu usiwaambie hiki, hujahubiria Injili. Hujamwambia nani amechukua dhambi yao. Ndio maana dini zote duniani zinafundisha namna ya kudili na dhambi, sio nani amechukua dhambi. Hiyo ndio tofauti na hiki. This is what it says. Inafutwa. Twende mbele kuonyesha mstari. Anasema hivi, siku ya pili yake, nani huyo? Yohana akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sikiliza, sio dhambi ya kanisa. Sio dhambi ya kanisa. Ulimwengu ni zaidi ya kanisa. Aichukuae dhambi ya ulimwengu. Halo, unaelewa ulimwengu? Dhambi yao imefanya nini? Imechukuliwa. Anasema hivi kwa Waebrania 3:13, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Hiyo ndio Agano la Kale. Kulikuwa na kumbukumbu la dhambi kila mwaka. It doesn't clean permanently. Waebrania 10:4 anaongezea, maana haiwezekani, hiyo ndio kimeo chake, damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Ilikuwa inaweza kufunika dhambi, ila sio kuondoa dhambi. In fact, makuhani wanaweza kukagua ile sadaka wakaangalia kama huyo kondoo yuko fresh, ila kama huyo kondoo ana kidonda ndani ya mwili hawezi kuona, kwa tayari ni kimeo. Kwa sadaka inaweza ikawa na nini na issue. Jesus was complete in and out. Ndio maana nini? Perfect sacrifice. Bwana asifiwe. Kuna watu ni kama wanaanza kumwamini Yesu kwa upya eh? Kama mwanangu mimi sikumwaminiki huyu jamaa. Kwa wakati kama na danja tu eti na nani na dandia tu kidogo. Lakini this is the truth. Na bora useme truth plain as it is. Kwa sababu ukweli moja juu ya kweli, kweli wanaweza kujitetea. Hata ukikunja njia, ukisimama unatokea pale kwenye njia kuu pale pale. Anasema kwenye Waebrania 10:11, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Twende mbele. Kwa tumeona kwamba zilikuwa na shida. Mpaka hapa nikiambiwa nichukue agano jipya, moyoni mwangu nishaamua agano lipi? Moyoni mwangu nishajua nachukua agano gani. Sijui kama wewe umechagua lipi mpaka sasa hivi. Kwa hizi tofauti tu, you must see yourself unaangukia upande gani kwenye wa uchaguzi. Hello, tena mbele kidogo. Oho, nini nilikuwa nasema? The problem of the world is not sin. It is unbelief. Hawaamini nini? They don't believe Jesus took away their sins. Hicho ndio ambacho hawaamini. Kwamba unajua kwenye mikutano ya nje tunakuaga vizuri sana. Kwenye mikutano ya nje tunahubiri injili sana. Ila ndani tukifika kwa unazingua kidogo. Sasa kwenye mikutano ya nje tunawaambia hivi, njoo kwa Yesu. Au sio? Atafanya nini? Atakutua mizigo. Alafu wakija wakiwaambia, baada ya kuambia mzigo gani wametua kwenye semina za ndani, tunaambia unajua wewe bado una laana kidogo za ukoo wenu. Umezaliwa kwenye ukoo wa Molel. Shemeji wewe ukoo wa Molel, ile laana zitakuzingua.
Kwani tunasema hivi? Wakati huyu mtu akifika ukaanza kumpoint kwa Kristo, oya, unajua ulichokipokea. Yaani ukimpa mtu zawadi, kama hii zawadi ni mpya kwake, usije ukamletea zawadi ya simu ambayo ni iPhone, sijui ngapi sasa, pandisha huko juu mpaka ufike mwisho. Alafu kwenye hii simu ya iPhone ina program kadhaa kama 40 hivi, alafu anaishia kupiga simu na kupokea message. Kwa kazi yetu tunapomuelezea mtu habari za wokovu ni kama tunampa simu ya iPhone, lakini hatutaki tu kumwambia unapiga simu na kupokea message. Tunatakiwa tuombe, kuna application kadhaa. Unaweza ukaedit picha, unaweza ukatengeneza kufanya selfie, unaweza you explaining it. Kwa actually tukipokea wokovu tunatakiwa tueleze what is the content of salvation. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa nafundisha deliverance, ningekuwa na kudeliver kufundisha what do you have in Christ. Ambapo shetani akijua anasema, no, this guy you are taking him away. Mbona mnaninyang'anya mwanangu? Sipati hata sehemu ya kumfanya nani. Maana unapomweleza vifungo vyenyewe vinaanza kukatika. Ndio maana Yesu ana ujasiri wa kusema nanyi mtaijua kweli. Alafu sio Apostle Shemeji ataweka huru, naye kweli itaweka huru. Ndio maana Yesu alikuwa alileta nini? Neema na kweli. Lazima ziwe expounded. Lazima zizungumzwe kwa namna ambayo unaona the content of grace and truth. Alafu ukiona unasema I am carrying grace and truth. The devil know where to go. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona umenyongeka? Anyway, tuendelee. God, this is a problem. Tuende mbele. Sasa kwenye issue na ile issue ya dhambi. Kwenye Waebrania 8 mwandishi anajaribu kurefer prophecies. Prophecy nini? Tabiri au nabii. Utabiri uliofanywa na akina Isaya, akina Ezekiel, akina Yeremia juu ya Mungu na Agano Jipya. Anasema hivi, kwa sababu nitawasamehe maovu yao, sio watanifanya niwasamehe maovu yao. Change the language. Kwenye Agano la Kale ilikuwa ni watu wakifanya vizuri mimi na accept. Kwenye Agano Jipya Mungu anasema nita, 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 sio wata. Bwana asifiwe. Anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Sikiliza, when God said it is, he has said it. Amesema na dhambi zao sitazikumbuka tena. Hawa wana kuna dhambi Mungu anakumbuka. Unajua aliyotenda babako, babako ameua. Sasa hata achana na babako, za kwako. Kama hazikumbuki za kwako, ana connect vipi na za babako? Bwana asifiwe. Naamini kama uelewe unaandika maswali, sawa eh? Kwa sababu uzuri moja tuna muda wa nini? Maswali. Anasema kule kusema Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Hapo ni kwamba vile amejitetea, atasema ile nyingine, unajua kuukuu obsolete. Unajua maana ya obsolete? Nani amewahi kuona kitu kime expire? Hiyo inaitwa obsolete. Maana yake it has expired. Naomba niseme kwa urahisi kabisa hivi. Ime expire. Hiyo ndo maana ya kulifanya kuukuu. Hivyo vazi zilikuwa kuukuu, utalivaa ili iweje? Likiwa kuukuu maana yake linafaa kufanya nini? Sema kutupa. Throw it away. Na anasema kama anasema amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa uzuri mmoja na ameandika pale. Hapo sio shemeji moja mstari wa kwanza. Shemeji mstari mmoja wa kwanza na mambo yake. Hii hapa hii. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. It is becoming useless. Unaelewa hapo? Sasa kwenye Waebrania 9:20 anasema hivi, kadhalika Kristo naye. Unajua Kristo? Yes.
Akisha kutolewa sadaka mara ngapi? Moja. Kazi yake azichukue. I like Kiswahili. Nimesoma Kiswahili jamani from 2 nilikuwa na vitenzi. Hii ni past tense. Anasema azichukue. Okay. Anasema azichukue dhambi sio za mtu mmoja, sema za watu wengi. Atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Kwa hiyo alipokuwa anaenda kufa, anaelezea scenario ya Yesu kupoteza maisha yake ya kudanja. Unajua kuna kufa mara mbili kwa Yesu. Yesu alikufa vifo viwili. Nilikuwa natofautisha ndizi wakati nazungumza na watu pale, nikawa natofautishia kufa na kudanja. Nikasema inabidi nitofautishe kufa na kufa kwingine. Kufa ya kwanza ni kufa mwili. Hiyo nikaita kudanja. Kufa nyingine ni kufa kweli. Kufa ya pili ni kutenganishwa na Mungu. Hiyo ni kifo. Kwa sababu Adamu aliambiwa hivi, kama ukila hakika utafanya nini? Utakufa, si ndio? Walipokula walidanja. Hawakudanja. Mzee aligonga miaka 930. Na amegonga tunda. Alaambiwa usile. Alafu ameambiwa ukila utakufa. Kwa lugha rahisi, mtu ni roho. Kung'oa chochote kwenye ruti yake umeshakiua. Kwa hiyo mtu ni roho. Roho ya mtu na roho ya Mungu, they can only exist, there can only be life pale roho ya Mungu inapokuwa connected na roho ya Mungu. Kwa sababu sisi ni matokeo yake. Kwa hiyo tukiwa disconnected na Mungu, we are already dead. Hata kama tunatembea. Kuna movie inaitwa The Walking Dead. We become the Walking Dead. Lakini we have, ndio maana kuna mauti mbili. Hata siku za mwisho anasema hivi, hiyo ndio mauti ya pili. Mauti ya pili ni nini? Kutengwa na Mungu milele. Hiyo ndio mauti ya ngapi? Ya pili. Kwa hata Adamu alipata mauti mangapi? Mawili. Cha kwanza alipokosea utaratibu, mauti ya kwanza iliingia, wakakorofishana na Mungu. Hiki kingine cha kufa kimwili ni matokeo ya mauti ya ngapi? Ya kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa jamani? Tunaweza tukasimama.